Kuna mikopo inaitwa mikopo umiza. Wananchi tusiende huko, twende kwenye taasisi zetu ambazo nimeanza kwa kuwapongeza hawa marais wawili, wameweka sera nzuri za kifedha ambazo zinahudumia Watanzania wa kila aina. Kwa hivyo tusiende huko, na ndio njia hizo hizo zinatumika kwa sababu Watanzania sasa hivi wengi tunatumia simu, na sasa watu wanatumia hizo simu vibaya, wanawatapeli watu kupitia kwenye mitandao, kupitia majina ya viongozi. Na hata ya kwangu mimi inatumika sana, wakati watu wakituma malalamiko, mheshimiwa, kuna watu wamenipigia simu wakasema ni wewe. Nawaza sasa wakasema ni mimi. Yaani wewe na akili zako timamu unawaza spika akashika simu, yaani spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akashika simu akupigie wewe, akwambia anataka kukupa mkopo wa 50,000. Katika akili zako timamu, kwanza mimi simu yako nimeipata wapi? Yaani kabisa na wewe Mtanzania unakubali kutapeliwa. Sasa leo sijawahi kulizungumza hili jambo. PBZ mmenipa nafasi kwa namna ambavyo mmejipanga kuwahudumia watu wa chini, wa kati na wa juu. Watu wa chini, nendeni benki, achaneni na haya mambo ya simu. Hakuna mtu atakupa pesa kirahisi, hakujui, hujajaza fomu popote, yuko wapi? Hayupo. Na hata wengine ambao wanatoa humo kwenye simu wanaanza kukutangaza ukoo wako mzima, unajua ulikopa 100,000. Sikudhalilishaji huo. Kwa hivyo tusichukulie kwamba ile mikopo namna inavyotangazwa unapata urahisi sawa wa kupata fedha wakati huo huo, lakini wengine hupati fedha kabisa. Mtu anayekupa mkopo anakudaije wewe hela? Wewe unakopa kwa sababu hela huna. Sasa anakudai hela, nipe kwanza 100,000, nipe 150,000, na wewe unaungana naye, unampaje hela kabla hajakupa wewe mkopo? Sasa yale ni marejesho au ni kiingilio au ni cha kitu gani? Kwani kila ni chama cha siasa kama unajiunga? Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na huu utapeli. Lakini hii mikopo tunaita kausha damu, mikopo sijui fanya kitu gani, nenda benki. Viongozi wetu wa serikali wameweka utaratibu mzuri, na sasa tunaona matawi yanaendelea kuwasogelea wananchi, kuashiria kwamba usiende huko wanako kukausha damu, nenda mahali ambapo utapata elimu nzuri ya kifedha, ili hata huo mkopo unaochukua uweze kukusogeza kwenye hatua zako za kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu ya PBZ inaendelea kufanya vizuri katika utoaji huduma, ikiwa ni benki ya saba kwa ukubwa kwa rasilimali, tukiwa na rasilimali zaidi ya shilingi trilioni 2.2. Mafanikio haya ambayo tumeyapata katika benki yetu hii kwa miaka ya hivi karibuni imewezesha pia kuendelea kutanua mtandao wetu, na kwa sasa tupo katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mtwara, Morogoro, na Mtwara tumesogea mpaka tumeongeza kule kwenye mkoa, kwenye wilaya yake nyingine ambayo korosho ndo zinatoka sana. Ndani ya mwezi huu pia tulibahatika kufungua tawi letu la Morogoro ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim alitufungulia tawi letu. Aidha, katika mpango wetu wa kutendakazi wa mwaka 22/26 tumepanga kufungua matawi mengine katika mikoa ya Mwanza, Arusha pamoja na Tanga katika mwaka huu wa 2024.
Itaendelea kusimama na kuhakikisha kwamba sera jumuishi za masuala ya kifedha basi tunasimamia vizuri ili kuona tunaendelea kupaa mbawa zetu katika maeneo mbalimbali ya Tanzania yetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kuwashukuru Watanzania wote wa makundi mbalimbali kwa kuipokea vizuri benki yetu hadi ukifanya kuwa miongoni mwa benki zinazofanya vizuri ndani ya Tanzania hii na kuwa na rasilimali ambazo zimezidi zaidi ya trilioni 2 na kufanya kwamba na sisi tukue zaidi ndani ya Tanzania. PBZ oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyekiti wa bajeti hapa amesema, lakini mimi naomba nikazie hilo kwamba niombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwaomba Watanzania wa makundi mbalimbali kuendelea kudumisha muungano wetu huu wa Tanzania na Zanzibar ambao sasa umeshafika umri wa miaka 60, lakini muungano wetu sisi bado haujastaafu, unaendelea kwa imara leo, kesho na kesho kutwa. Sasa ili kuimarisha zaidi muungano wetu, basi tuwaombe wananchi wa Tanzania, na hapa leo tuko Mbeya, kufungua matawi yao ndani ya benki yetu, kufungua account ndani ya benki yetu hii ya Zanzibar ambayo imekuja huku nyumbani. Kwa hiyo hii sasa benki ya PBZ imesogea Mbeya ili kuwafuata wananchi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tunaomba sana muungane na sisi katika kuona mnakuja kwa mambo mbalimbali. Na benki yetu imezingatia makundi yote. Wafanyabiashara wamezingatiwa vizuri, watumishi wenzangu wa serikali tumezingatiwa, lakini wajasiriamali pia tumezingatiwa, wakulima tumezingatiwa, wanawake tumezingatiwa vizuri sana. Wanawake oye!